Shela na suti za kuvutia, mapambo ya harusi ya kusisimua, bila kusahau keki za kustajabisha, zote zimetawala kwenye jukwaa moja la kuonyesha bidhaa za harusi mjini Dar es Salaam. Jukwaa hilo linarejea kwa mara ya tatu sasa, ambapo kwa awamu hii takribani watu 5,000 na wafanyabiashara zaidi ya 50 wa kutoa huduma na bidhaa za sherehe ya harusi wanaungana kwa kufanya maonyesho hayo yaliyodumu kwa takribani siku 3 na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Baadhi ya watu wanaotaraji kufanya harusi zao na wale wanaotaraji kuwafanyia wapendwa wao, kwa wao limekuwa ni jukwaa lenye manufaa kuliko wangelianza kutembea sehemu tofauti kwa ajili ya kutafuta huduma za bidhaa, huku mashaka yakisalia zaidi kwenye ubora.
Kuna jinsi ya kupangilia harusi yako, jinsi ya kujua nguo gani ya kuvaa, shughuli yako yote jinsi unavyotaka kufanya unapata hapa.
Wanamitindo maarufu nchini Tanzania wanasema jukwaa hilo linakuja wakati mwafaka, kwani inarahisisha watarajiwa kuchagua huduma wanayoitaka kutoka kwa wafanyabiashara waliomridhia, lakini ushindani wa bei na ubora ni kitu kilichovutia sana jukwaa hilo la kipekee.
Kwa kikubwa ni kuweza kutoa utofauti wa kile ambacho unakutana nacho ukiwa unazunguka peke yako katika maeneo mbalimbali ya watu wa huduma na pale unapokutana nao wote, kwa sababu kwanza kuna ushindani wa bei zao katika biashara.
Wafanyabiashara wanasema katika wakati huu wa ushindani wa kibiashara, maonyesho hayo yanaendelea kutoa fursa nyingi kwao, ukizingatia watu wengi wamekuwa wakikimbilia mitandaoni kutafuta huduma na wakati mwingine wasipate kile walichohitaji kwa 100%.
Ya, faida ni kubwa kwa sababu hawa wateja kwa mara moja wasingekuja dukani kwangu. Shida sio kwamba wanunue wasinunue, it's okay, lakini watakuwa wamenijua, nawapa business card, kwa hiyo wanajua siku nyingine watakuja.
Onyesho kama hili linatukutanisha na watu mbalimbali, wanakuja kuonja ladha zetu mbalimbali kama unavyoziona hapa, wanakuja kuangalia kazi zetu, tunazionyesha kazi zetu, zina keki zetu zina bei mbalimbali, kwa hiyo tunaweza kuongea nao.
Waandaaji wa maonyesho hayo, kampuni ya Adorable, wanasema waliona mtawanyiko wa kihuduma na bidhaa za harusi na hata kuamua kuja na wazo hilo la maonyesho.
Kwa mfano mtu anakaa Mbagala mpaka aende Mbezi kwa ajili ya kupata ukumbi, amtafute MC, na mwisho hapo katikati anakutana na watu kati, anapigwa hela nyingi. Kwa nikaona ni vizuri sasa tukawa na sehemu moja ambapo hawa bibi harusi au bwana harusi watarajiwa watakaa, wakutane na watu wa huduma wote wa sherehe.
Lengo lilikuwa ni kuwaweka pamoja watu ambao wanahitaji huduma ya harusi, ikiwemo watu wa ukumbi, watu wa keki na kadhalika, watu wa mavazi ya harusi kama unavyoniona mimi. Na sisi tumeweza kuhudhuria katika maonyesho haya yaliyofana, na tunataraji katika mwaka ujao pia idadi kubwa zaidi ya watu na wafanyabiashara wataongezeka. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.